Ni wakati mwingine tena tunakutana katika ulingo wa kimichezo kuweza kujadili yale ambayo yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo Michezoni hapa Uhondo TV. Mimi ni wako yule yule top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kama kawaida tukidunda dunda hapa kuweza kutazama yapi ambayo yamejiri na kuweza kutikisa katika ukanda mzima wa kimichezo. Sitakuwa peke yangu na sipo peke yangu, nipo na
Omari Hassani mzee wa Dimbani.
bila shaka kila mmoja ambaye mfuatiliaji wa Uhondo Michezoni atakuwa anapata kwa uzuri zaidi. Mzee wa Dibani, tunazo taarifa nyingi sana ambazo tutakwenda kutazama siku ya leo, lakini kwa mtazamaji wa Uhondo TV, kitu kikubwa tu kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi hususan katika Uhondo Michezoni, hakikisha una subscribe Uhondo TV, lakini pia hakikisha unatufuatia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Twitter, Instagram pamoja na Facebook hati Uhondo TV, unakuwa unapata uzuri zaidi. Aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga, atatuangarisha kwa uzuri zaidi wakati tukidundadunda katika ulingo mzima wa kimichezo. Taarifa tunazo nyingi, lakini taarifa ambayo tuipite nayo kwa muda huu kwa sasa hivi ni taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba kupitia kwa mkurugenzi wao wa uwekezaji Mohamed Dewji. Yeye kwenye kurasa za mitandao ya kijamii bado ameendelea kutoa shutuma za kuonesha kwamba Simba inadhulumiwa, na shutuma hizo tutakuja kuangalia zimetokana na nini. Lakini taarifa ambayo ameweza kuweka caption Mohamed Dewji kuhusiana na posti yake, ameweza kuposti ile goli ambalo liliweza kukataliwa hapo jana, ikijulikana kama ni offside, akaweza kuandika maneno ambayo anasema kwa bado dhuluma juu yetu inaendelea kwa mwenendo huu, mpira wetu hapa Tanzania kamwe hauwezi kusonga mbele. Kauli hii inalenga vitu gani? Kwanza ni sahihi kwa Mo Dewji kutoa kauli kama hizi?
Kwa sababu amesema kudhulumiwa, huenda kuna usahihi mpaka yeye mwenyewe ameitoa, na huenda kuna tafsiri nyingine ikaonekana sio sahihi, lakini tukizungumza kwa upande wake ya kuna usahihi kwa sababu taarifa yake inasema kwamba dhuluma mbele ya Simba inaendelea
Bado dhuluma inaendelea, kwa maana washafanyiwa na bado inaendelea kufanyiwa.
kwa maana na ndo kwa tafsiri ya sentence hiyo ambayo ameiandika, kwa maana ya huko nyuma walishadhulumiwa na bado dhuluma inaendelea. Moja kwa moja haito kwa dhuluma sehemu yoyote, sio kwamba kuna pesa Simba wamedhulumiwa ama ni wakulima useme shamba lao labda limechukuliwa. Mwisho wa siku eneo lao walilojikita ni katika soka, na dhuluma yao itakuwa imetokea ndani ya soka, kwa maana ya kunyimwa alama, kunyimwa matokeo na kunyimwa vitu vyote ambavyo vinahusiana na soka. Unaweza ukaona video ama picha ambayo imeambatanishwa na ujumbe huo ni inaonyesha goli ambalo alifunga Luis Jose Miquissone ambalo lilikataliwa kwa kusema ni offside. Kwa upande wake sawa, tunaweza tukasema Simba wameonewa, lakini mwisho wa siku haiwezi kuishia kwa Simba peke yake. Vilabu vingi vinaonewa kwa matokeo tofauti tofauti ambayo yanakuwepo, ila huenda ni dhana ambayo ipo katika soka letu, kwa maana ya hizi timu mbili, nazungumzia Simba na Yanga, kwamba kikitokea kibaya kwa upande wao kinakuwa kina taswira kubwa na kinazungumzwa kwa uwanda mpana tofauti na timu zingine hizi ndogo ambazo hazizungumzwi sana, lakini changamoto kubwa ipo kwenye ligi kwa ujumla. Kwa hiyo hii dhuluma ambayo tunaisema ipo kwa Simba, unaweza ukarejea msimu hata uliopita, yapo mengi ambayo yalitokea kwa timu zingine tena yakihusisha Simba, yani Simba ndo alikuwa anahusishwa katika matukio ya namna hiyo.
Kwa upande wa timu zingine kwamba wanapendelewa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo kwa Simba tu safari hii wamekutana nalo kwa kiasi kikubwa, na ukilileta kwa upande mpana sana unakuta ni waamuzi ndio ambao wanapelekea hayo matatizo ambayo unaweza ukayaona. Makosa hayo mawili ambayo yalijitokeza jana ambayo ndio yalikuwa dhahiri zaidi, japo yako mengi, hilo lilitokana na mipira ya offside na ambayo yanahusisha waamuzi ambao ni washika vibendera kwa upande wa line 1 na line 2 kwa maana hiyo. Lakini vile vile hata mwamuzi wa kati vile vile naye kulikuwa kuna namna alikuwa anatakiwa kushiriki katika hayo matukio ili kuondoa huo utata ambao ulikuwa unajitokeza.
Wakati mwingine sio kwamba makosa ya kibinadamu, waamuzi nao ni binadamu.
Hiyo imekuwa ni nyimbo tunaimba sana kuhusiana na makosa ya kibinadamu kwa waamuzi, lakini mwisho wa siku kuna changamoto kubwa ipo, kwa sababu makosa ya kibinadamu yataendelea kuwepo kila siku, wakati wao tayari wameshaaminishwa wanaweza kile kitu, na ndio maana wanachezesha. Kwa mwisho wa siku makosa ya kibinadamu yapo, lakini sasa kuna namna yanatakiwa kuonekana yanakuwa kwenye mtiririko upi. Unaweza ukarejea, wako waamuzi wengi ambao wamepewa maonyo, wengine wamefungiwa kama kina Shomari Lawi tayari wamekutwa na nyundo hizo. Kwa hiyo unaweza ukaona licha ya kuwepo hayo makosa ya kibinadamu ambayo tunazungumzia, lakini mwisho wa siku inaonekana kuna uwezo mdogo wa kutatua changamoto ambazo zinatokea ndani ya mchezo. Kwa hiyo ule usahihi wa 100% haupatikani katika kila michezo. Unarejea, unaweza ukasema ni pressure kwa waamuzi kwamba kutokana na game mbalimbali ambazo wanachezesha wanajikuta wana pressure kwa sababu wanazungumzwa sana, lakini tofauti kubwa inakuja wapi? Kwamba pressure hii katika ligi kuu soka Tanzania bara kuna marefa wanachezesha mashindano makubwa, kuna marefa wanachezesha kombe la dunia, Kuna mashindano makubwa kama Champions League kwa maana klabu bingwa barani Ulaya, kuna mashindano ya Ulaya, ya mataifa ya Ulaya, kuna AFCON hapa Afrika tunaona, kuna CAF Champions League ya Afrika, kuna kombe la Federation la Afrika. Kwa hiyo usione kama eti pressure ya ligi kuu soka Tanzania bara inapelekea wao wafanye makosa namna. Je, hizi lawama ambazo tuko nazo kwamba hawatoki kwenda kuchezesha nje, kama hiyo pressure tu ya ligi wanashindwa kuihimili, za kule wataweza? Kwa mwisho wa siku huenda wakabakia hapa hapa. Kwa hiyo hizo sababu zingine za kuwatetea kwa kiasi hicho sioni kama zina maana. Tofauti kubwa itakuwa kuja kwamba misingi ya kuwatengeneza inatakiwa iimarishwe ili tuweze kuwa tunapata matokeo yanayostahili, kwa sababu kukosea kwa refa kuna nafasi ya kumtengeneza mshindi ambaye sio sahihi, na ukimtengeneza mshindi wa mchezo ambaye sio sahihi utatengeneza matokeo yasiyokuwa sahihi katika michezo zaidi ya miwili, mitatu, minne, mitano, na baadaye atakuja kupatikana bingwa ambaye hakuwa sahihi kulingana na matokeo ambayo yalikuwa yanapatikana kwa makosa binafsi ya waamuzi wa michezo mbalimbali.
Licha ya dhuluma hizo ambazo Mo Dewji amezizungumzia, lakini Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0. Ushindi mnono huo.
Ni ushindi mnono, unaweza ukaangalia ushindi ni mkubwa, lakini kwa timu, aina timu walikutana nao. Unajua wamekutana na Mwadui ambao wamepoteza goli 6 dhidi ya JKT Tanzania. Adamu Adamu akifunga magoli 3 mazuri sana katika mchezo ule. Na jana unakuja kurejea Mwadui alikuwa ako dhaifu sana. Yaani Simba kuja kupata zile goli 5 tena kuanzia dakika 65 ndo amepata goli la pili. Unaweza ukaona wao wenyewe walichelewa sana kufikia zile namba. Huenda licha ya yale magoli yaliyokataliwa, lakini bado ulikuwa unaona kuna mlima wa goli hata 8 9 ambao walikuwa na nafasi ya kupata. Kwa hiyo Simba wamepata ushindi mnono, lakini sioni kama kitakuwa ni kipimo sahihi kwao kwa maana ya kusema wamerejea kabisa kwenye zile mbio kwa sababu ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Tanzania Prisons na JKT Ruvu na Ruvu Shooting, lakini wao wamepata magoli 5 kwa maana itawarejeshea tu ile hali ya ushindi, lakini kwa aina ya timu waliocheza nayo Mwadui alikuwa dhaifu sana. Simba wamekosa zaidi ya magoli 5 ya wazi katika mchezo wa jana. Kwa hiyo tofauti kubwa imekuja kwamba wametoa malalamiko na wamejipima na wenyewe kwamba aina ya timu waliocheza nayo, aina ya ushindi ambao wamepata, bado wana nafasi ya kulalamikia baadhi ya maamuzi ambayo yalikuwa yamewanyima matokeo zaidi ya yale ya goli 5 ambazo wamezipata. Kwa hiyo huenda labda kama ingekuwa wangefungwa 1-0, huenda lawama zingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu huenda Mwadui wangekuwa wameonyesha kitu, lakini jana Mwadui walikuwa wametawaliwa katika kila idara, katika kila swali ambalo Simba walikuwa wanauliza katika idara ya ulinzi ya Mwadui, ulikuwa unaona majibu yalikuwa yanachelewa kupatikana, na mwisho wa siku Simba wakafanikiwa kuvuna hizo goli 5 nje ya yale ambayo yalikataliwa, ambayo yalikuwa yanaonekana yalikuwa na uhalali.
Sawa, naam, taarifa hiyo tumeweza kuhitimisha hivyo mara hii ambapo tumeweza kuitazama kwa uzuri zaidi kuhusiana na mechi ya jana Simba dhidi ya Mwadui katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Simba kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 5-0. Lakini kikubwa ambacho kimeweza kufanya taarifa hii tuitazame kwa ndani kuhusiana na kile ambacho kimeweza kusemwa na Mohamed Dewji ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya uwekezaji katika klabu ya Simba kuhusiana na kusema kwamba dhuluma bado inaendelea kuonekana kwamba Simba hawatendei haki katika michezo yao ambayo wanacheza sasa hivi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naomba nirudi kidogo. Tumehitimisha, lakini naomba nirudi kidogo. Dhuluma inaendelea kwa namna ambavyo amesema Dewji, lakini performance inaruhusu kusema kweli hapa nimetendewa haki au hapa sijatendewa haki.
Kwa ubora Simba kwanza ni timu bora, kwa sababu ukiangalia mabingwa mara 3 mfululizo na msimu huu namna ambavyo waliuanza wanakuonyesha wana ubora. Hata ukiangalia namba ya magoli, kwa sababu mpira tunasema unaamuliwa na magoli, wamefunga magoli 19 mpaka sasa, wao ndio wakiwa wamefunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ubora wanao, lakini kuna baadhi ya michezo wanajikuta wapo katika mazingira mabaya. Ukiangalia ni michezo takriban mitatu, unaweza ukarejea ule wa Mtibwa Sugar namna ambavyo walicheza, unaweza ukarejea dhidi ya Tanzania Prisons, ukiangalia hata dhidi ya Ruvu Shooting, kwa unaweza ukaona walikutana na mechi ngumu, na wao wenyewe walikuwa kuna baadhi ya wachezaji muhimu kwenye timu, licha ya kuwa unasema wana kikosi kipana, lakini bado kuna wachezaji ambao wakikosekana ule uwiano wa yule ambaye anakuja kucheza nafasi ya huyo mtu, unaona kuna vitu viwili tofauti.
Vipimo vyao sahihi.
Unaweza kurejea wamemtumia Chaz katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, lakini aliingia akiwa mbadala kama wa Kagere, John Bocco, Chris Mugalu. Kwa unaweza ukaona watu wamemzidi kwa umbali mrefu sana Chaz, lakini bado kuna maeneo mengine, kuna wengine walikuwa wanacheza ambao unaona kabisa kwenye mzani hawakupi kile ambacho wale ambao wamekosekana walikuwa na uwezo wa kukupa. Kwa maana performance bado Simba wana timu nzuri na wamecheza vizuri kwa baadhi ya michezo, lakini ukiangalia michezo ambayo walipoteza, licha ya kuwa kuna baadhi ya lawama za waamuzi, lakini unaona kabisa hata ile footwork yao, kwa maana ubora ambao wao walikuwa nao ndani ya uwanja ulikuwa hauakisi Kile ambacho kinasemwa kipo ndani ya timu, lakini mwisho wa siku wamejiuliza na jana wameanza kureact kwa maana kushinda magoli 5-0. Tusubiri katika michezo ambayo inafuata, je, hicho walichokifanya jana kitakuwa kina muendelezo? Na ndio maana timu kubwa, kwa maana unapofika sehemu ukayumba kidogo, basi unapokuja kuishika njia inabidi ukae kwenye njia moja kwa moja ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuto kudondosha alama, kwa sababu kudondosha alama mara kwa mara ndiyo kuna kupelekea uwe mbali na zile mbio za ubingwa ambazo tunaamini kwa msimu huu zipo katika njia ngumu tofauti na misimu kadhaa ambayo ilipita.
Naam, tuishie hapo kwa taarifa hiyo. Ndivyo ambavyo kama ambavyo umeweza kusikiza kwa umakini kwa uzuri zaidi jinsi ambavyo tumeweza kupita na taarifa hiyo kwa undani zaidi kuweza kuangazia kuhusiana na taarifa hiyo ya Mohamed Dewji pamoja na klabu yake ya Simba. Hii ni UhondoTV, mini top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, kidundadunda katika ulimwengu wa soka. Naitwa Emmanuel Charles, nilikuwa na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Tukutana hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo.